Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Wapendwa familia ya Mungu, tuko katika Dominika hii ya pili ya Kwaresma. Somo la kwanza la leo kutoka kitabu hiki cha Mwanzo limegusia kuhusu imani ya Abrahamu kwa Mwenyezi Mungu na jinsi Mwenyezi Mungu alivyopata kufunga agano, kufanya agano na Abrahamu kwa sababu ya imani ya Ibrahimu. Tunapotafakari juu ya imani hii kwa Abrahamu kwamba alimtegemea Mwenyezi Mungu, alimtumainia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakumwacha Abrahamu. Anamwahidia kumpa uzao, anamwambia tazama angani kahesabu nyota zake, ndivyo nitakavyouzidisha uzao wako, nitakufanikisha. Na Abrahamu akawa mtii na mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akapenda kufunga agano hilo au kufanya agano hilo na Abrahamu. Wapendwa, sisi tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, tutafakari imani yetu pia kwa Mwenyezi Mungu. Imani yangu kwa Mwenyezi Mungu ikoje? Je, namwamini Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote? Namtumainia Mwenyezi Mungu? Matumaini yangu na mategemeo yangu nimeyaweka wapi? Matumaini yangu na mategemeo yangu nimeyaweka wapi? Je, hakuna vitu vingine au mahali pengine nimeiweka imani yangu kuliko kwa Mwenyezi Mungu? Je, imani yangu, nina msimamo katika imani yangu kama Abrahamu, au nimekuwa mtu wa kusitasita katika imani yangu? Abrahamu hakusita. Na Mwenyezi Mungu anamwambia kabisa, nimekutoa katika nchi ya Uru wa Kaldayo nikakuleta hapa. Kwa hiyo nitauzidisha uzao wako, nitakufanikisha Abrahamu. Mungu si tapeli. Mungu si tapeli. Anabaki mwaminifu katika agano hilo alilolifunga na Abrahamu. Na kuthibitisha hilo anamwambia Abrahamu amtolee sadaka kufunga hilo agano. Abrahamu anatoa kama Mwenyezi Mungu alivyomwagiza, na moto unashuka unateketeza sadaka ile, ishara kwamba imepokelewa na Mwenyezi Mungu. Mungu amepokea sadaka ile ya Abrahamu. Wapendwa, tunapokuwa na mashaka, tunaposhindwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, hatufanikiwi, hatupati fanaka katika maisha yetu, na hata kwa yale Mungu aliyotuahidia wakati mwingine tunashindwa kuyapokea na yakafanikiwa katika maisha kwa sababu ya hofu yetu na kusitasita kwetu, kumwona Mungu kama tapeli, kushindwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuweka matumaini yetu kwake 100% kama Ibrahimu. Wakati mwingine tunafikiri kwamba Mungu ni binadamu, hivi kweli atatimiza hiki alichoniambia? Atanifanyia hiki kama alivyo Mungu atanitimizia kweli? Unakaa kimachale machale, mguu mmoja kwa Mungu, mguu mmoja huko mahali pengine. Unamchukulia Mungu kama tapeli fulani tu, kama mtu asiyetimiza ahadi zake, kama mtu asiyefuata agano alilofunga na sisi wanadamu. Mungu si mwanadamu. Hivyo imani yetu kwake lazima iwe 100%. Weka imani yako kwa Mungu, mtegemee Mungu, weka matumaini yako yote kwa Mwenyezi Mungu, hata kuacha. Mungu hata tuacha kwa yale aliyotuahidia, kwa yale tuliyofunga naye kama agano. Mungu hawezi kutuacha. Kwa nini hatufanikiwi kama Abrahamu? Kwa nini hatufanikiwi kama Abrahamu? Kwa sababu ya kusita kwetu, kwa sababu ya kutokuwa na imani, kwa sababu ya kutokuwa na msimamo. Wapendwa, lakini jambo lingine ambalo linafanya Mwenyezi Mungu anafunga agano hili na Abrahamu na Abrahamu kufanikiwa ni utii. Ni utii wa Abrahamu. Utii wa Abrahamu kwa Mwenyezi Mungu. Hilo limeendana pamoja na kuwa na imani, lakini Abrahamu amekuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunao utii kwa Mwenyezi Mungu? Tunatekeleza yale Mungu anayetuambia? Tunatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama tunavyoagizwa, kama tunavyoambiwa, kama Mungu anavyotaka?
Tunautii? Hatufanikiwi. Kwa sababu wakati mwingine licha ya kukosa imani, lakini tumekosa utii kwa sauti ya Mwenyezi Mungu. Leo katika Injili anatuambia, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tuwe watii kwa sauti ya Mwenyezi Mungu. Tumtii Mwenyezi Mungu kwa ahadi zake, kwa viapo vyake. Lakini jambo lingine linalomfanya Abrahamu afanikiwe ni uaminifu. Uaminifu. Uaminifu kwa agano lile alilolifunga na Mwenyezi Mungu. Uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tumebaki waaminifu kwa maagano yetu kwa Mwenyezi Mungu, kwa viapo vyetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu alifunga agano na Abrahamu kwa sababu Abrahamu ya imani yake, utii wake, lakini uaminifu wake wa kudumu katika agano lile na Mwenyezi Mungu. Mungu akamfanikisha. Hufanikiwi kama haya matatu hayako kwako: imani, utii na uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Yako maagano na viapo ambavyo tumefunga na Mwenyezi Mungu, tumemwekea Mungu. Kuanzia viapo vyetu vya ubatizo tumeagana kumtii Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu, kumkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Tuliahidi, tumemwekea Mungu viapo na maagano hayo. Je, tumedumu waaminifu katika hilo? Tuna maagano ya ndoa na viapo vya ndoa. Tuna viapo vya useja, tuna viapo vya wito mtakatifu tawa. Tumemwekea Mwenyezi Mungu utii, uaminifu. Maagano yetu ya ndoa, ukuhani, utawa ni maagano tumefunga na Mungu. Tumedumu waaminifu katika maagano hayo na Mwenyezi Mungu au tumeboronga? Tutafanikiwa kwa kushindwa kuwa waaminifu katika maagano hayo? Tunafanaka, tunafanikiwa katika maisha yetu? Ndugu zangu, tunapomtafakari Abrahamu na agano lake na Mwenyezi Mungu, tuombe neema ya kudumu katika hayo. Imani kwa muumba wetu. Mungu si tapeli, tumwamini. Tuwe watii kwa sauti ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Utii kwa yale mapenzi yake, kutimiza mapenzi ya Mungu, kusikia sauti yake na kuitimiza katika maisha yetu. Tudumu kuwa waaminifu kwa yale tunayomwahidia Mwenyezi Mungu. Tusiwe watapeli watapeli. Tusibangaize bangaize katika maagano na viapo vyetu kwa Mwenyezi Mungu. Tusibabaishe babaishe. Mungu hudumu mwaminifu siku zote katika maagano yake kwetu sisi. Mungu amebaki mwaminifu hata katika agano la kumkomboa mwanadamu kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Amelitimiza, ametimiza ukombozi huo kwa sababu Mungu ni mwaminifu siku zote. Ametupenda, akatupenda upeo, akamtoa naye wa pekee awe kipatanisho kwetu. Amedumu katika hilo. Je, sisi tumedumu waaminifu kwa yale ya kwetu, yale tunayomwekea Mwenyezi Mungu, yale tunayomwahidia Mwenyezi Mungu? Tuombe neema hiyo ya kudumu waaminifu kwa maagano yetu na viapo vyetu kwa Mwenyezi Mungu. Katika somo la pili, Mtakatifu Paulo akiwaandikia Wafilipi anawaalika na anawakumbusha kwamba wenyeji wetu huko mbinguni, uraia wetu ni wa mbinguni, si wa hapa duniani. Mtakatifu Paulo anawapa Wafilipi, anawapa mausia kwamba waache kuhangaika kwa yale ya kuhangaikia yale ya kidunia, kuchuchumalia yale ya kidunia. Wakumbuke kwamba wenyeji wao, uraia wao uko mbinguni. Sisi ni raia wa mbinguni, sisi ni watu wa mbinguni. Iweje tuwekeze na tutumainie yale ya kidunia? Iweje tujenge vibanda katika yale ya dunia na tukae humo wakati wenyeji wetu uko mbinguni? Amesema wako watu wa namna hiyo, wako watu wa namna hiyo ambao miungu yao au Mungu wao ni tumbo lao. Wanatumainia yale ya kidunia, wanatumainia yale ya kidunia, wanaonea aibu msalaba, wakitumainia ya kipuuzi na ya kipumbavu ya dunia hii. Ndugu zangu, tumekombolewa kwa damu yenye thamani kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Tusiuonee aibu msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alafu tukayaonea fahari yale ya kidunia. Tunauaibisha msalaba, tunauaibisha msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo pale ambapo sisi wabatizwa ambao tumekumbushwa na kama Paulo anavyokumbusha Wafilipi kwamba wenyeji wetu uko mbinguni, tunapoonekana tena kwamba tunachuchumalia na kupambania yale ya kidunia, tumewekeza katika yale ya kidunia, hakika tunaleta aibu kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tuliokombolewa kwa thamani kubwa namna hiyo, tunapofananishwa tena na wale wanaohangaikia yale ya kidunia, ni aibu kwa msalaba wa Bwana wetu. Tunaleta aibu kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, tuombe msaada na neema ya Mwenyezi Mungu kujibandua na kuachana na yale ya kidunia yanayoleta aibu. Tuache kujenga vibanda, tuache kujenga vibanda katika mambo ya kidunia. Tuache kuwekeza na kutumainia yale ya kidunia na kusahau kwamba sisi ni raia wa ufalme wa mbingu ambao tunaupata kwa kupitia kwa mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tutumainie yale ya umilele, tuchuchumalie ya umilele, tutafute ya umilele, yale ya mbinguni. Katika somo letu la Injili leo tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akipanda katika ule mlima mtakatifu, na kule anaenda kugeuka sura. Ameenda kule kusali, nyumba amefika kule kuomba. Matukio ambayo pia au tukio linalotukumbusha pia kuhusu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo na sala. Yesu kabla hajaingia katika tukio lolote kubwa, angalia ubatizo wake, alitoka kusali. Angalia anapoanza kazi yake ya kuhubiri Injili, anapanda mlimani kusali na anashuka anachagua na mitume wake. Matukio makubwa hayo, Yesu alienda mlimani kusali, alijitenga akafanya mawasiliano na Baba yake kwa njia ya sala, anaomba. Tumekumbushwa kwamba mojawapo ya mazoezi ya kiroho katika Kwaresma ni kusali. Tujitenge kidogo na yale ya kidunia, tusali, tuunganike tena na Muumba wetu kwa njia ya sala. Kristu alisali katika matukio makubwa hayo, alisali. Leo pia anapoenda mlimani kwa lengo mahususi, na anawapeleka mitume watatu, Petro, Yakobo na Yohani, wanapanda katika ule mlima, na Yesu katika kusali kwake sura yake inabadilika, inang'aa. Tunaposali, tunapowasiliana na Muumba wetu, tunang'aa, si tu kwa nje, kwa ndani kunang'aa. Tunapofanya mawasiliano na Muumba wetu, utukufu wa Mungu unaonekana. Maana unapokuja kanisani, unaposali, hata unaporudi watu wanapaswa waone mabadiliko. Kuna utukufu unaopata kwa kuwasiliana na Mungu. Unapopanda hapa katika mlima wa Bwana, katika hekalu lake takatifu, kufanya mawasiliano na Muumba wetu, lazima kuona utukufu wa Mungu uliyewasiliana naye. Lazima ubadilike, lazima kuwe na mabadiliko. Huwezi kurudi tena umekunjamana kunjamana sura. Hata wale ambao hawakuja kanisani, sasa mbona wote hatuna raha? Mbona huyu aliyeenda amerudi tena amekunja kunja sura yake? Mbona uso wake, mbona amekaakaa tena kihuzuni huzuni? Sala, mawasiliano na Muumba wetu, lazima tuone utukufu wake katika kuwasiliana naye. Lazima kuwe na mabadiliko katika kuwasiliana na Muumba wetu, na tujifunze pia kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, kwa matukio mbalimbali, katika nafasi mbalimbali, tuyaunganishe na Muumba wetu. Haikuwa rahisi Bwana wetu Yesu Kristo kutimiza mapenzi ya Baba yake kwa njia hii aliyoitumia au aliyopitia ya mateso makali, kifo na ufufuko. Haikuwa njia rahisi. Ilibidi kwenda kuwasiliana na Baba yake, kwenda katika mlima ule mtakatifu kuongea na Baba yake. Na katika kuongea naye, manabii watakatifu wa zamani Musa na Eliya wanatokea katika hiyo hali ya utukufu, wanatokea na wanachozungumza ni kuhusu hii njia ya kutukomboa, mateso ya Kristo, mateso, kifo na ufufuko wake. Ndivyo wanavyozungumzia na kuonyesha utimilifu wa Torati na kwamba Kristo wa Agano Jipya anakuja sasa kukamilisha Torati hiyo kwa njia hiyo ya mateso, kifo na ufufuko wake. Ni kwa njia hiyo ya kusali na kuwasiliana na Mungu.
na kupata ujasiri na nguvu ya kuja kubeba hayo mateso, kifo na kisha kutukomboa kwa ufufuko wake. Je, wapendwa waumini wa Kristo, katika matukio makubwa ya maisha yetu tuliunganika na Mwenyezi Mungu? Yako mengi. Pengine tumeingia huko kichwa kichwa katika matukio mengi. Hata wakati mwingine tunapokuja kufunga ndoa ni tukio kubwa. Wakati mwingine hata akili zetu hazipo. Unajiunganisha na Mungu kwamba hiki ni kitu kitakatifu, ninamleta mwenzangu hapa mahali patakatifu kujifunga naye katika agano takatifu la ndoa. Sala. Tunaona hata watu wengine wakati ule wanakuja kufunga ndoa, kumbi zinajaa, hapa kuna tuambie watu twendeni mniombee jamani, twendeni tuzungumze na Mungu kuhusu tukio hili kuu katika maisha, tukio kubwa katika maisha yangu, tukio la kufunga ndoa. Matukio makubwa yapo, tunaingia huko kichwa kichwa, hatufanyi mawasiliano na Mungu, hatumuombi Mungu, hatuingii katika maombi in deep na kusali. Matokeo yake tunashindwa. Yesu amepata ujasiri na nguvu ya kubeba msalaba na kumkomboa mwanadamu kwa sababu alijiunganisha na Mwenyezi Mungu mpaka utukufu unatokea. Hali ambayo ataipata wakati atakapofufuka inaonekana pale mlimani. Na cha kushangaza, wale mitume wanatamani ile hali ya kina Petro wanapomuona katika ile ya utukufu ya kung'aa, hali ambayo ataifikia baada ya mateso, kifo na ufufuko wake. Atakapofufuka ataingia katika hali hiyo ya utukufu baada ya kutimiza safari ya ukombozi. Ule utukufu unaonekana pale juu, na wale mitume wakiwa wamezubaa wanalala, Yesu anasali, wao wanalala. Wanatamani tu kuona ile hali ya utukufu wa Kristu, kwamba wadumu katika hali ile tu kabla ya mateso na kifo cha Kristo. Itawezekanaje kuingia katika huo utukufu? Kumbe kujiimarisha kwa sala, Kristo anatufundisha hilo. Tupande mlimani katika matukio mbalimbali, tupande mlimani tukasali, tukajiunganishe na huyu Mungu, tukamwombe Mungu nguvu, tukachote nguvu kwa muumba wetu. Jumapili iliyopita tulizungumzia juu ya vishawishi. Bila nguvu ya sala, yule mshawishi, yule muovu shetani anatuangusha. Angalia katika ndoa zetu, katika maisha yetu ya wakfu, yule mshawishi saa nyingine anafanikiwa kwa sababu hatuchoti nguvu ya kutosha ya kujiunganisha na huyu muumba wetu, ya kutimiza mapenzi ya huyu aliyetuita katika haya makuu yake matakatifu. Hatupati nguvu ya kutosha kwa sababu, na yule mshawishi anapata nafasi kwa sababu ya kushindwa kujiunga naye kwa njia ya sala, kwa sababu ya kushindwa kuzungumza na huyu muumba wetu kwa njia ya sala. Kristo atutie nguvu katika kipindi hiki cha Kwaresma, nguvu ya kuwa na ujasiri wa kuzungumza na muumba wetu, nguvu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika yale yanayotisibu katika maisha yetu, nguvu ya kuchota ujasiri katika mapito yote tunayopitia na misalaba tunayobeba katika maisha yetu. Tukachote nguvu kwa kujiunganisha na Mungu kwa njia ya sala. Utukufu wa Mungu utaonekana, tutang'aa, tutang'aa kwa kuzungumza, kwa kufanya mawasiliano na muumba wetu na watakatifu wa mbinguni. Kristo anapowachukua hawa watatu, Petro, Yakobo na Yohane, ni ili kwenda kuimarisha imani yao, ili watakapomuona Bwana wetu Yesu Kristo akiingia katika njia hii ya mateso, kifo na ufufuko, wasikwazike kwamba muumba wetu, rabi wetu, mwalimu wetu anapitiaje njia hii, wasiyumbe, ili wakaimarishe pia imani ya wengine Kristo atakapoingia katika mateso yake. Na sisi wapendwa, tuombe nguvu na ujasiri katika maisha yetu ya kila siku, hasa pale tunapopitia katika majaribu mazito, tunapopitia katika njia ya mateso, tusikwazike, tujue kwamba msalaba ndiyo silaha yetu, msalaba ndio umetuletea wokovu, na sisi lazima kupitia katika njia ya mateso katika maisha yetu, lazima kupitia katika majaribu makali, imani yetu iimarike. Tumtazame Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, tuimarishwe imani yetu kama alivyoenda kuimarisha imani ya kina Petro. Imani yetu iimarike tunapopita katika magumu. Safari ya maisha yetu imejaa magumu mengi, ina misalaba, ina miiba yako mengi ambayo yanaweza katukwaza katika maisha yetu ya Ukristo. Siku hizi watu wanahubiri tu, Habari za utukufu utukufu tu, hawazungumzii kuhusu msalaba, hawazungumzii kuhusu mateso. Wako wengi nyakati zetu, na ni rahisi kushawishika kuwafuata. Wao ni utukufu tu, kama Petro, Bwana ni vizuri kuwako hapa na tujenge vibanda vitatu. Yeye tukubaki kwenye vibanda, na saa nyingine kujenga vibanda kwenye mambo ya kijinga. Kuna kubeba msalaba. Huendi kwenye huo utukufu na kwenda kwenye hivyo vibanda bila kubeba msalaba. Usitamani tu kubaki kwenye vibanda vya mambo ya kidunia, kama Paulo alivyowaambia, kama Paulo anavyowakumbusha Wafilipi. Wenyeji wetu ni mbinguni, tusiwekeweke vibanda vya hovyo hovyo hapa duniani. Wenyeji wetu ni mbinguni, tuanie makubwa zaidi ni mbinguni. Sasa katika maisha yetu wapendwa, tunapoendelea na safari hii ya maisha yetu hapa duniani, tuwe tayari pia kubeba msalaba. Tuwe tayari kupitia changamoto, ni sehemu ya maisha. Kristo alipitia hiyo, akatuletea ukombozi. Hakuleta ukombozi kwa lele mama lele mama tu. Hakuleta ukombozi kama vile kunywa juisi sijui na kitu gani hapo. Si rahisi namna hiyo. Ametoka jasho la damu, amebeba msalaba kwa mateso makubwa na mahangaiko makubwa, akatupatia ukombozi. Vipi sisi siku hizi tunatafuta utukufu utukufu tu? Wanahubiri utukufu tu, wanahubiri utukufu tu, na tena ufike kwenye huo utukufu bila kupitia msalaba. Inawezekana kweli? Kama Kristo mwenyewe ametuletea ukombozi kwa njia hiyo ngumu namna hiyo, akamwaga damu msalabani, utukufu ukaingia, akaingia katika utukufu baada ya kutuletea ukombozi, na tukaahidiwa utukufu huo kwamba tutafika katika utukufu huo baada ya sisi pia kubeba misalaba yetu na kupitia changamoto hizi kwa ujasiri, kwa imani, kwa matumaini, ndipo tutakapoweza kuingia katika utukufu. Vipi tunapenda tu utukufu bila msalaba? Inawezekanaje? Kuna Pasaka bila Ijumaa Kuu? Inakujaje hiyo Pasaka bila Ijumaa Kuu? Bila mtu kufa msalabani akatukomboa? Hiyo Pasaka inakujaje? Huo utukufu wa Pasaka unakuja wapi? Unatoka wapi? Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristu aliyepanda katika mlima mtakatifu atuangazie, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi hiki cha Kwaresma, kujiunganisha na Mungu kwa njia ya sala, kuutafuta utukufu wake kwa kubeba misalaba yetu, na zaidi sana tumuombe Bwana wetu Yesu Kristu atupe neema ya kuweza kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, hasa Baba anayesema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tusisikie tena sauti ya vitu vingine, tuisikie sauti ya Bwana wetu Yesu Kristu, mwalimu wetu, kiongozi wetu. Tumtii, tumtumaini na tumfuate yeye. Tumsifu Yesu Kristu.